Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu si uwanja wa mawaidha, bali ni uwanja wa elimu. Alionipa nafasi hii ndio ameniagiza hivyo. Ili iwe elimu basi itolewe kwa waliokuwa nao hiyo elimu. Faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Sasa kanipa agizo hapa, sema elimu. Na mbaya zaidi kiwanja kimepakata wenye elimu. Ni nukuu maneno ya huyo aliyosema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Ni ajabu, ni kituko, ni kutoeleweka. Unatoka huku Temeke na kikasha chako cha tende unaenda kuwapelekea zawadi watu wa Madina, au umempigisha magoti Zaid ukamfundisha sehemu ya ilmu ya faraidh, kwa sababu wewe ulipata bahati kusomeshwa rahabia. Lazima watu wakuone vichekesho. Sasa sijui nifanyeje, lakini ndio nishasimama. Basi twende katika upande, labda ni amri hii, na ili iwe amri, wakiwemo wanasheria pamoja na huyu mzee tuliomkusudia hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ukiambiwa fanya, basi ukifanya mara moja ndio ushatoka katika uhdatul wujub. Sio ufanye urudie urudie urudie. Kaa chini, ukikaa ushamaliza. Sasa mimi nichukue ule upande wa kutabaruku, na alhamdulillah ni katika watu wanaoamini tabaruku ipo. Basi ni tabaruku kwa kusema neno moja, nalo nanukuu maneno ya wenye elimu. Kuna mtu aliwahi kusikika akisema kuwazungumzia watu fulani, akawatizama, akawafanyia utafiti, kisha kama mwanadamu akaona naye atoe mchango baada ya kuangalia maisha ya watu wale, akasema hawa radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi, katika riwaya bihara alhubbi, na katika riwaya nyingine bihara alhathi, famabtallu. Aliwatizama watu wale akawakuta ni watu wanaojifaharisha, kujinasibu, kujiingiza katika kundi la wanachuoni, ilhali wao si katika wanachuoni. Akaona ngoja niseme neno libaki liishi milele kwa sababu ya mawaidha kwa wengine. Sema hawa wameridhia maisha ya kutamani tu, lakini mbaya zaidi wana vyeo hawa. Wengine wanaitwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, washehe wa kata. Wakatosheka na yale majina ya vyeo vya kielimu. Mbaya zaidi, wakhadhu bihara aljiddi, siku moja wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi na ya kufanya. Cha ajabu walivyotoka, famabtalu, hawakuroa. Wamepiga mbizi, lakini walivyotoka wakavu, haikuroa ndevu zao wala kanzu zao wala vitabu walivyovishika. Nimeanza hivi, nishawahi kusema siku moja huko na nikawa sikueleweka, lakini nitarudia kila kitokea vitu kama hivi, kwa sababu kila mmoja atakwenda kaburini peke yake katavomsindikiza huyu mzee. Kisha mbaya zaidi, sio kila mmoja anaweza kupata nafasi akasimama mbele za watu kama hivi. Najua hapa mko wengi na wote mnaweza kuyasema haya, lakini tutachaguliwa wachache. Na unayo maneno lakini hutopata nafasi ya kusimamishwa hapa.
Sasa ukipata nafasi katika mkutano mkubwa kama huu, usiseme ukachekesha, na wala usiseme ukajifaharisha tu, wala usiseme kuonyesha we nani. Wasaidie watu kwa fursa ulioipata ya kuwaambia ukweli. Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo, ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fihi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala siwe hufra katika mashimo ya moto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.